Gilly Bonny Online TV.
Kujuaje? Kwa hivyo nawaomba sana vyombo vya dola. Mimi na ushahidi kabisa katika uchaguzi wa 2015 vyombo vya dola hasa vikosi vya Zanzibar vilitishwa kwenye makambi. Wakuu wanapita kwenye kambi wanawaambia vikosi, atakayepiga kura opposition tutamchukulia hatua. Na mara hii kuna kikosi kimoja wamewataka askari wake wapiganaji wote wapeleke vitambulisho vyao vya kupiga kura. Hasa na kuhusu nini wewe mkuu? Kila mmoja ana haki yake, ni chake mwenyewe kile, lakini mnafanya hivyo na vitisho juu. Mpaka hii kura ya kutangulia hii mnaambiwa kwamba, wanawaambia hawa kura imo kwenye bahasha na ukipigia opposition au wapinzani tutakutambua. Mimi nawaambieni vikosi, nawaambia vikosi kwamba fanyeni maamuzi yenu, fanyeni maamuzi yenu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ule unyanyasaji mnaofanyiwa, kulazimishwa kila kitu kwa sababu mmepata ajira, kwa sababu ya ajira kila kitu mnakuwa nyinyi watumwa. Inshallah baada ya uchaguzi huu, baada ya uchaguzi huu mtakuwa huru katika, mtakuwa huru kabisa kabisa kabisa. Na mwisho nimalizie kwa kusema kwamba sisi ACT Wazalendo tutafanya kampeni zetu za kiungwana. Tunataka amani itamalak katika nchi yetu, kwa sababu na sisi ni wadau. Sisi nini? Ni wadau. Hatutaki mambo yaharibike, hatutaki mambo yaharibike. Nalowaambia wenye dola, tunajua mpango mnaofanya. Jamani, mtu kwenye demokrasi kiongozi anapatikana kwa matakwa ya wapiga kura, sawa sawa. Leo mnakutana wapi? Sijui Fumba, sijui wapi, kufanya mipango jinsi ya kumsaidia CCM, jinsi ya kumsaidia nani? CCM. Yote mlokutana wapi wapi, Maalim Seif ana habari zote kabisa, na wengine walifika hadi mpaka kulishana amini kwamba wanaozungumza yasitoke, lakini ACT Jini alikuwepo, sawa sawa. ACT Jini alikuwepo. Kwa hivyo tufanye uchaguzi. Bwana Magufuli mwenyewe amesema mara hii tutafanya uchaguzi huru na wa haki. Please, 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 heshimu kauli yako. Muungwana ni yule ambaye anaheshimu nini? Kauli yake kabisa kabisa. Kwa hivyo hii mizengwe mnaofanya haiwasaidii kitu. Nami nitoe masikitiko yangu hapa. Tunaambiwa tume ni huru ya uchaguzi, lakini inasikitisha kwamba kamishna wa tume anaweza kazungumza na mtu na nadhani kwa siri kwamba sisi tushajipanga vizuri bwana, tushajipanga vizuri. Kwanza tushawakata zaidi ya watu 50,000 wao wasipige kura, lakini tutaendelea na mpango wetu. Kwa hivyo wewe ni kamishna wa tume, kamishna wa tume wewe tena jaji, kamishna wa tume tena jaji wa mahakama kuu. Ingekuwa una maadili unajiuzulu mara moja, sawa sawa. Kama ana maadili nini, anajiuzulu mara moja. Kwa hiyo mnasema sisi, fanyeni mnavyofanya, fanyeni mnavyofanya.
Hamna njia ya kuibeba na kusaidia CCM. CCM bye bye. CCM. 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 La mwisho. La mwisho. Nasema leo watu wote waliokuja kunipokea mimi na wenzangu ni vizee vya miaka 70, 90. Au sio? Wote hawa. Wote ni vizee. Namwambia Polepole. Polepole anasema ati wao wana kijana. Wao wana kijana ati. Hawezi kashinda. Kijana huyu ndio njia nyeupe. Kwa sababu kule kuna mzee akae ale wajukuu wake. Sasa nakwambia Polepole, hawa wote ndio wajukuu wangu mimi. Sawa sawa. Hawa wote ndio nani? Wajukuu wangu. Asiye macho haambiwi. Asiye macho haambiwi. Hawa ndio wajukuu wangu. Sasa vijana niwaulize, mtakwenda kwa kijana wenzake, mtamunga mkono kijana wenzenu, au mtamunga mkono babu yenu ambaye amekuwa na nyinyi wakati wote? Mtamunga mkono nani? Mtamunga mkono mgombea kijana? Mtamunga mkono mgombea mjana?
Tena Maalim Seif tena. Zanzibar Maalim Seif tena.
Au mtamunga mkono babu yenu? Mtamunga nani? Babu. Mikono juu, tuone, tuwaoneshe hao. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Seif tena. Twende na Maalim Seif tena.
ACT Wazalendo, mimi kazi yangu imekwisha. Wagombea nimeisha watambulisha. Narejesha sasa maiki kwa wanaoendelea na shughuli zinazofuata. Lakini jambo moja tu, wangapi hapa mna simu za smartphone? Nyosheni mikono. Sasa hivi tumeishatoa tamko letu la ilani kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Shika simu yako, andika tovuti ifuatayo: www.actwazalendo.or.tz. Ukifika pale ikifunguka, nenda kwenye manifesto. Utakuta dakika chache zilizopita tumetoa tamko rasmi la muundo wa muungano ambayo ACT Wazalendo inawaletea kwenye ilani. Msome, muelewe na mtafurahi sana. Asanteni sana.
ACT Wazalendo, shughuli ya makaribisho na mapokezi imemalizika, eh? Sasa tunaomba sasa mambo mawili yafuatayo. Tupate njia huku, watu wa amani na protocol, viongozi wa kitaifa wote wapande juu ofisini. Tunavishukuru sana sana vyombo vya habari. Tunakushukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.